Linah amefanya interview na Ayo TV na kuzungumzia namna ambavyo amefurahi kuona ndoa ya Jux pamoja na Priscy ambaye ni mrembo kutoka nchini Nigeria, na akasema kwamba na yeye very soon anakwenda kufunga ndoa.
Wa kukuoa yupo tayari?
Yupo.
Ni mtu ambaye mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
Tuna mwaka.
Kwa nini ndani ya muda mfupi umeona anaweza kufaa kukuoa?
Nafikiri tu ni chaguo langu na vile vile Mungu amenipa mtu sahihi. Yaani kwangu mimi naona ni mtu sahihi. Ndio maana imeweza kuwa ni rahisi kwangu. Mwaka vile kusema mwaka ni muda mfupi jamani.
Kama miaka.
Watu wamekaa miezi 6 tu hapo, unless labda wanaficha huko kwingine si hatujui. Lakini kwa hizi za ghafla ghafla tulizoziona mbona inaonekana kama mahusiano yalikuwa ni ya muda mifupi mifupi. Kwa hiyo mimi kwangu kwa mwaka ni sawa kabisa.
Na ushawahi kukaa na mtu kwenye mahusiano muda mrefu kiamini ndio mnafunga ndoa na haijatokea?
Yes, nimeshawahi kukaa na mtu kwenye mahusiano kwa muda mrefu, karibia miaka 5, na nilijua ndo atakuja kuwa mume wangu, lakini haikuwa. Kwa hiyo sometimes ni mipango tu ya Mungu.
Kwa muda haijalishi.
Muda haijalishi, mnaweza mkakutana hata wiki mtu akakwambia mimi nataka nikuoe, afu kweli Mungu akawa amekuandikia huyo na mkaoana mkaishi happy kabisa.
Kuwa ni mtu wa namna gani?
Sitaki kumdescribe sana bana, lakini ni mtu ambaye anafaa kuwa mume. Yeah.
Yuko kwenye hii industry yetu ama yuko tofauti anafanya?
Ana ni mtu ambaye hahusiki kabisa, yani hataki hata mambo yoyote ya mitandao.
Ameajiriwa serikalini ama amejiajiri, ni mfanyabiashara?
Ni mfanya biashara.
Kiuchumi yuko ha.
Yuko eh.
Kwamba kwenye harusi tutabeba pilau kwenye mashati.
Yeah, si haba, namshukuru Mungu. Unajua hivyo vitu ni muhimu pia, especially kwa sisi maisha yetu tunayoishi haya. Hivyo vitu ni muhimu pia vya kuzingatia. Mambo ya kwenda kugombana, mnanuniana, mna nini kwa sababu ya kukosa hivyo vitu, hapana. Yeah.
Okay, na amekubadilisha kwa namna gani labda kwenye maisha yako na namna ambavyo ukasema huyu anaweza kunioa?
Amenibadilisha kwa namna kubwa sana. Kwa namna kubwa sana. Unajua kuna vitu vingine mtu unabadilika mwenyewe, yani ni nature, eh? Yani ile si nisemaje, nashindwa kuelezea, si kwa vile vitu vya nje vya kuonekana, lakini kwa vitu vyangu vya ndani ambavyo havijaonekana amenibadilisha kwa asilimia, katika 100 naweza nikasema asilimia 80. Yeah.
Safi sana. Na ulivyosema utalia, yaani sijui kama utapata rafiki yako wa kulia kwenye hiyo siku kama yule meneja yake Jux alivyolia.
Amna, mimi unajua nilikuwa nammaanishia nani? Nilikuwa namaanisha yule rafiki wa Priscilla, yes. Yaani ndio nilikuwa namaanisha rafiki kama yule ambaye atakuwa na vibe, atafurahia mimi kuolewa. Unajua ile BFF basi niseme. Yeah.
Na tunajuaga BFF wako ni Recho.
Recho mimi sio BFF, Recho mimi ni ndugu yangu. Yeah.
Uone akiwa na furaha hiyo siku ya harusi yako?
Namuona na nahisi furaha ya Recho inaweza ikawa imezidi hata ya yule BFF.
Umemsikia?
Yeah.
Kuna vitu ameviongea hapa, ikifanikiwa ndoa yake vinaweza vikaja ku make sense siku moja pia. Tutakuwa tunaviangalia, tutarudi.